Na mtazamaji wa Morning Trumpet, tunaendelea na kipindi chetu. Ulikuwa na Sofia Kilomanga kwa ajili ya taarifa ya habari. Vilevile umeangalia habari ambazo zilizokuwa katika magazeti yetu ya leo, lakini sasa tuko katika mada ya siku ya leo. Leo tutakuwa na mambo mengi, lakini kubwa pia tutaangalia sheria ya ndoa. Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu swala la ndoa, matatizo yamekuwa ni mengi yanajitokeza, watu kutojua sheria zinasemaje. Lakini sasa hapa tunaye mtaalamu ambaye yeye ni mwanasheria anaitwa Rayson Elijah. Atatueleza masuala yote ya sheria ya ndoa. Karibu sana studio. Habari ya asubuhi.
Asante sana. Tunashukuru Mungu.
Karibu sana.
Na
Wewe ni mwanasheria Rayson, mtaalamu katika masuala mbalimbali, lakini leo kubwa tunaangalia suala la sheria ya ndoa.
ndio.
Tunapozungumzia hasa sheria ya ndoa imegawanyika vipi? Maanake kuna ndoa za Kiislamu, ndoa za Kikristo, ndoa za aina mbalimbali za serikalini, lakini tunapozungumzia sheria ya ndoa ikoje hapa?
Sheria ya ndoa ni sheria ambayo hii ni sheria ya mwaka 1971, sheria namba 5, ambayo inaelezea namna gani ambavyo ndoa mbalimbali zinaweza kufungwa, kwa maana kuna aina tatu za ndoa. Kuna ndoa za kimila, kuna ndoa za Kiislamu, lakini pia kuna ndoa za Kikristo. Lakini ijulikane tu kwamba ndoa, inapokuja swala la ndoa, cheti cha ndoa ni kimoja, ni cha serikali. Sasa swala la kimila, swala la Kikristo au Kiislamu ni namna tu ya kusherehekea ile ndoa. Kwa hiyo kuna kusherehekea kwa maana ya celebration, lakini kuna upatikanaji wa kile cheti cha ndoa. Kwa hiyo cheti cha ndoa ni kimoja, lakini hizi ndoa zinasherehekewa kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ni swala la ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kikristo, ndoa ya kimila ni namna tu ya usherehekeaji wa hizi ndoa.
Unapomaanisha kwamba cheti ni kimoja, ina maana kwa mfano kwa Waislamu cheti kinatoka BAKWATA, hicho kinatambulika pia kule.
Cheti hakitoki BAKWATA. Kuna mtu anaitwa msajili wa RITA pale, kuna msajili wa vifo, vizazi na mambo na masuala ya ndoa. Kwa hiyo cheti chochote cha ndoa kina saini ya msajili wa masuala ya ndoa. Yule ambaye ana aidha ni shehe au ni mchungaji au ni mtu yoyote ambaye anafungisha ile ndoa, amepewa tu mamlaka ya kufungisha ile ndoa, lakini cheti kile ni cheti ambacho kinatolewa na serikali. Yeah.
Ndio hapo sasa tumeshaingia katika masuala ya ndoa. Kwa mfano mtu ameshapata cheti chake sasa. Kama nilivyokuambia kwamba umesema cheti hakitoki BAKWATA, lakini unapoolewa wanakuja kusainisha ni wale mashehe, cheti kimetoka BAKWATA. Atatambua vipi kwamba hiki cheti kinatoka serikalini au kitoka hapo kinatakiwa kiende kikasajiliwe sehemu nyingine?
Wale wachungaji, mashehe, au kuna ndoa hizi za tunaita za bomani, kwa maana ndoa za civil marriage. Hizi ndoa wote wanatumia cheti kimoja, isipokuwa wale wanaapishwa tu kwamba wao ni makamishna wanaoweza kufungisha ndoa. Kwa hiyo cheti hakuna nembo ya BAKWATA, hakuna nembo ya kanisa, hakuna, kinaitwa tu ni cheti cha ndoa, kinaeleza fulani, ila sasa yule anayesaini anasaini kama kamishna ambaye amepewa mamlaka ya kufungisha ndoa.
Haya, tukirudi katika suala la sheria za ndoa, unajua mpaka ufike kwenye ndoa unaanzia mbali, kuna suala la uchumba na nini. Sasa tukiangalia katika suala la uchumba, kuna sheria zozote ambazo zinaweza zikalinda mahusiano haya katika kuelekea kwenye ndoa?
Ndio, sheria ya ndoa unajua ndoa ni mkataba. Sasa ndoa ni mkataba, isipokuwa tu ni mkataba ambao uko very sensitive kiasi kwamba hata serikali inauingilia huo mkataba. Ndio maana nimesema cheti ni cha serikali. Kwa hiyo kama ambavyo kabla ya mkataba kunaanza ahadi, mtu anatoa ofa, mwingine anakubali, mnaahidiana, zile zote hata katika sheria ya ndoa zipo, wanaita contracting marriage. Kwa hiyo contract to marriage maana yake uchumba. Sasa uchumba umelindwa pia katika ndoa, kwamba watu kabla ya kuingia kwenye masuala ya ndoa kuna pre-contractual stage, hatua kabla ya kuingia kwenye ule mkataba wa ndoa. Na sasa watu wanavyoingia kwenye mkataba, mwingine anaweza akakiuka zile ahadi, akatoa ahadi lakini asitekeleze zile ahadi. Na ndio maana kifungu cha 69 cha sheria ya ndoa kimeeleza kwamba mtu ambaye aliahidiwa kwamba ataolewa na asiolewe, ana uwezo wa kwenda mahakamani na kudai fidia au gharama ambazo ameinkaa kutoka na yule aliyemwahidi kushindwa kutekeleza ahadi ya kumuoa. Kwa hiyo hii hapa anavyolinda kwamba hata kama ulikuwa umeahidiwa tu na haujaolewa, still unaweza uka claim, manake uchumba pia umelindwa kisheria, na unasisitiza kwamba mnapoingia kwenye uchumba basi lengo liende hadi kwenye ndoa. Kwa kama umeingia uchumba na mtu ukamdanganya, akatoa mali zake, kwa mfano sasa hivi kumekuwa na kesi nyingi, mtu anasema mchumba sawa asomeshwi, lakini watu wengi wamekuwa wanasomesha wachumba wakiwa na lengo la kwamba wataolewa, lakini mwisho wa siku yule mchumba labda anamaliza chuo, anaona sasa huyu tena sio type yangu, anaamua kuolewa na mtu mwingine au kumkataa yule mtu. Sasa huyu ambaye alitoa ile pesa au aliyetoa gharama zozote ambazo zimemwezesha yule kufika pale kwa lengo au kwa ahadi ya kwamba na kusomesha ili nikuoe, au hata zawadi, ukimpa mtu zawadi kwa mawazo kwamba huyu mtu atanioa, ile yule mtu akikiuka au akakataa kuolewa au kuoa, una uwezo wa kwenda mahakamani na kufungua shauri ambalo wewe utakuwa na uwezo sasa wa kurudishiwa zile gharama zako ambazo ulizitoa. Lakini kitu cha msingi ni kwamba lazima kila gharama uliotoa, kila pesa uliotoa, kila zawadi uliotoa iwe kwa kigezo kwamba umeitoa kwa sababu ninatarajia kukuoa.
Tukianzia hapo hapo kwanza kwenye utoaji labda wa hizo gharama au zawadi au kitu gani, gharama hizi zikitoka bila maandishi, kwamba ni marafiki, umenunulia zawadi fulani, umefanya kitu fulani, hiyo pia unaweza ukafungua shtaka kwa ajili ya
Sheria imeweka wazi kwamba ili uweze ku recover zile gharama lazima ziwe, yani wakati unazitoa huo unazitoa kwa maana kwamba natoa kwa sababu wewe ni mke wangu mtarajiwa, nitakuoa.
Bila maandishi.
Unajua nimesema sheria ya ndoa ni sheria ya mkataba. Mkataba, kuna aina nyingi za mkataba. Kuna mkataba wa mdomo, kuna mkataba wa maandishi na kuna mkataba wa vitendo tu. Mfano wewe unavyopanda kwenye daladala ukakaa, hakuna sehemu imeandikishana kwamba ninapanda ili nikae nitakulipa, lakini impliedly ukishakaa maana yake tayari umeshakubali mkataba ule.
Nilipe nauli.
Kwa hiyo vile vile katika mkataba wa mdomo, isipokuwa tu sheria imeweka kwamba kuna viwango vya fedha, kuna baadhi ya mikataba ambayo ikifika kiwango fulani cha fedha lazima iwe kwa maandishi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mkataba lazima uandikwe. Kuna mkataba wa mdomo, oral contract, kuna mkataba ambao ni wa kwa vitendo, implied contract, lakini kuna mkataba wa maandishi ambao ni written contract.
Lakini unafikiria katika hali ya maisha ilivyo sasa, vijana wanakutana, wanasaidiana, unafikiri sheria inaweza ikafanya kazi, sheria hii ya uchumba unayozungumzia katika hali ya maisha ilivyo sasa hivi
Unajua labda ni kwamba tu watu hawajui na lakini kama kweli mtu ameinvest kwa mtu, amewekeza kwa mtu kwa kiasi kikubwa kwa matarajio kwamba atamuoa, then yule mtu akakiuka, mtu huyo anaweza kwenda mahakama. Na kwa wenzetu mashauri kama hayo yapo mengi sana na wanarecover vile viasi ambavyo walitoa. Lakini kwa Tanzania labda bado tuko nyuma au bado watu hawajawa na uelewa wa sheria, lakini wakiwa na uelewa huo naamini watu wengi wanaweza kwenda, maana watu wana invest kweli kweli kwa watu kwenye uchumba.
kwenye uchumba, alafu uchumba unavunjika?
Alafu uchumba mtu tu anasema wewe sio type yangu kwa sasa. Mtu unamsomesha kuanzia form 1 labda first year mpaka mwaka wa 4.
Na uchumba huu au sheria hii unaona kama inamlenga nani? Kwa sababu hapo anavyoonekana kama ni mwanamke ambaye analengwa zaidi.
Sheria, unajua hii sheria ya ndoa tunasema ni sheria ya kimapinduzi kwa sababu ilijaribu kugusa karibu dini zote, imegusa pia makabila, imegusa na jinsia. Japo kuna changamoto kidogo kwenye swala linapokuja swala la mwanamke na mwanaume, sheria inaonekana kama imemfavor kidogo mwanamke. Kwa hiyo lakini kwa kifungu hicho imesema mtu yeyote ambaye aliahidi, unajua neno kuoa au kuoana ni huku Kwetu kuna kuoa au kuoa, kuoa au kuolewa, yani kuoa na kuolewa. Lakini kwa wenzetu ndio maana natumia neno moja marry.
Hata mwanamke anaweza akaoa.
Kwa hiyo ni mnaoana, ndoa ni kuoana, mnaoana, hakuna ambaye yuko juu ya mwenzake. Kwa hiyo sheria hii ina yoyote ambaye hata kama ni mwanamke aliinvest kwa mwanaume au kama ni mwanaume aliinvest, as long as alitoa hizo zawadi kwa matarajio au kwa kuamini na kwa makubaliano kwamba ninakusomesha au ninakupa zawadi hii kwa sababu ya uchumba au amini kwa sababu ya kuoana.
Ili nije nikuoe.
Ya, kwa hiyo haiangalii jinsia.
Na labda sheria hii inaanza kutumika kwa wakati gani? Hata uchumba wa siku 2, siku 3, au ina muda labda uchumba kuanzia miezi 3, uchumba kuanzia miezi 6?
Sheria haijaweka muda kwamba uchumba muda gani, lakini kitu ambacho imesema ni kwamba kama wewe ulipokea zawadi, hata kama mmekutana leo mkaelewana leo mtaoana, ukapokea ile zawadi, imeweka sasa time limitation na wewe kuleta ile shauri mahakamani, kwamba lazima ulilete ile shauri ndani ya mwaka mmoja baada tu ya kuwa mmevurugana.
Baada ya kuachana.
Yeah.
Sasa huoni kwamba sheria hii labda ya uchumba inachangia labda kurudisha mahusiano au inamfanya mtu atishike labda kukaa na mtu ambaye hayuko tayari akiogopa?
Hapana, sheria imeweka wazi kwamba hata ukimpeleka mtu mahakamani unaweza tu kurecover vile vitu ambavyo umetoa, lakini sheria imeweka kwamba mahakama haitaweza kumlazimisha mtu kumuoa. Yaani hakuna oda ya mahakama ambayo itatoka ya kulazimisha kuoana, kwa maana ya performance ya marriage. Hakuna kitu kama. Kwa hiyo hii inalinda tu kwamba kwa kuwa huyu mtu ameincur cost na alitoa hizo hela au vitu fulani kwa matarajio kwamba angemuoa, basi at least arudishiwe. Lakini hakuna sehemu ambapo sheria pia inakataza kabisa kwamba usiwaforce watu waoane, kwa sababu ndoa ni kitu ambacho tunasema lazima kuwe na ile free consent, kwamba lazima ukubali, uridhie, lazima kuwe na ridhaa ya. Na hata katika hii sheria hii, kama ikithibitika kwamba yule mtu aliingia kwenye huo uchumba bila ridhaa yake, bila free consent, huyu mtu hawezi kurecover bila kukubali.
Bila ridhaa yake unamaanisha nini? Alifosiwa kuingia kwenye uchumba?
Yani unajua kuna mtu mwingine circumstance tu zinamforce. Mfano kama uliingia na mtoto wa chini ya miaka 18, yule mtoto inakuwa ngumu yeye kurecover kwa sababu muda huo hakukuwa mkataba. Unajua mkataba ile mkataba una vigezo. Kwanza kuna hiyo issue ya ridhaa, kuna issue ya capacity kwa maana ya umri. Maana sasa shida sasa changamoto ambayo ipo katika sheria ya ndoa ni kwamba mtoto wa kiume yeye anaruhusiwa, anaambiwa ataolewa, ataoa akiwa na umri wa miaka 18. Lakini mtoto wa kike yeye anaruhusiwa kuolewa hata akiwa na miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi wake au miaka 14 kwa ridhaa.
Kwa sheria hii
Hii sheria ya ndoa kifungu cha 13 ambacho pia wanaharakati wengi wamekipigia kelele na hadi kesi imeenda na unaona vitu kama hivi.
Ndio. Kwa sheria bado iko pale pale, haijabadilika.
Sheria iko pale pale, haijabadilika. Ni jambo ambalo lazima litizame, japo sasa serikali inasema kwamba hii sheria inaangalia pia tamaduni. Kuna baadhi ya jamii za watu ambazo wao mtoto anaolewa bado akiwa na umri wa miaka ya chini, lakini pia wanasema kwamba pia sheria ya makosa ya jinai inasema unaweza kumuoa tu yule mtu, lakini hutakiwi ushiriki naye tendo la ndoa mpaka pale atakapofikisha umri ule wa miaka 18, na ukilazimisha huyo mtu unakuwa ni sawa na umebaka. Yaani umemuoa, ni mke wako, lakini kama yuko chini ya ule umri wa miaka hiyo 18 utakuwa ni sawa na umebaka.
Kwa unaingia kwenye shtaka lingine la ubakaji.
Kwa unaingia kwenye kubaka, umeona?
Sasa tukirudi hapa hapo kwenye sheria hiyo ya ndoa, kuna sheria ya uchumba tuseme, labda tulikuwa tunazungumzia masuala ya uchumba kwanza, kwenye ndoa tumetoka. Kuna mtu ambaye labda unaweza ukawa na mahusiano naye, umekaa naye muda, haujui kwamba atakuwa ni mchumba wako. Unajua kuna yale mahusiano tu, lakini kumbe mwenzako anakuandaa kuwa mchumba, anakupa zawadi, baadaye mwishoni ndo anakuja kusema kwamba mimi nataka kukuoa, labda hiyo inakuwa kama ni short notice. Hiyo sheria hapo inasemaje? Kwa sababu huko nyuma alikuwa kama hajakwambia kwamba wewe ni mchumba wangu naandaa nije nikuoe, anakupa tu zawadi, yani yale mahusiano ya kawaida, kwa Sababu mahusiano yote yanaanzia kwenye mahusiano afu ndio mnakuja kwenye uchumba.
Labda tu niseme kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanaingia kwenye mahusiano ni sidhani kama kuna mtu anaingia kwenye mahusiano hajui future, yani anaingia tu labda tupoteze tu muda au tusogeze siku. Asilimia kubwa ya watu ambao wanaingia kwenye mahusiano lengo linakuwa ni kufikia kwenye ndoa. Kwa hiyo kama ikithibitika sasa kwamba mliingia kwenye mahusiano ambayo hayana future wala hakukuwa na intention ya kuoana, katika mazingira hayo huwezi kurecover katika vifungu hivi vya sheria, kwa sababu sheria inasema lazima kile ulichokitoa kiwe kwa sababu ya ndoa, mategemeo ya kwamba mtafunga ndoa, mtaoana.
Ndoa.
Na
Na tuseme hapo sasa hakuniandikisha sehemu yoyote, au hivyo imetokea kwamba kanipa zawadi kama ni nini, hajaniandikisha sehemu yoyote. Sheria inasemaje kwa upande huo? Je, kwa mfano ikitokea labda huyo mtu anayemdai akamruka
sasa swala la nimesema mkataba sio lazima kuandikishana hata maneno.
hata wa maneno.
Issue tu itakuja kwamba kwenye ushahidi sasa wa namna gani ambavyo mlipeana hivyo.
Mashahidi.
Huyu ambaye anayesema kwamba alikupa zawadi atatakiwa athibitishe namna gani alikupatia. Kwa hiyo hapo sasa ni swala la ushahidi. Unaweza ukawa na ushahidi strong kwamba wewe ukupewa na ukashinda kesi, au huyu anaweza kawa na ushahidi strong, ana risiti na alikupa na message za simu kwamba mchumba wangu pokea hicho, au pesa M-Pesa miamala ipo ambayo anaona imethibitishwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana na ushahidi.
Tukirudi katika suala la unakuta labda mtu hajawahi kumpa kitu chochote, wanaishi labda hakuwa na uwezo wa kumpa kitu chochote, lakini ile kukaa naye tu katika uchumba labda mwaka mmoja, miaka miwili, amemwahidi atamuoa, mwisho wa siku anamwambia siwezi kukuoa au siwezi kuolewa. Katika hilo limekaaje? Hapo hakuna fidia, hakuna, ni ile ya kupotezeana muda
Kwanza ieleweke kwamba kuna kitu kinaitwa presumption of marriage, kwamba kuna ile kuhisi kwamba watu wako kwenye ndoa, kwa mkikaa kwenye mahusiano mkawa mnaishi pamoja ndani ya nyumba moja na watu wakawa na ile knowledge kwamba hao watu wanaishi pamoja kama mke na mume,
ndani ya nyumba moja, wanawatizama.
ndani ya miaka miwili ile inakuwa inajulikana kama ndoa.
Sio miezi 6, miaka miwili.
Ni miaka miwili, miaka miwili. Kwa hiyo ile mkikaa miaka miwili inaonekana kama ni ndoa, ni presumption of marriage, na yule mtu anaweza akadai mambo yote ambayo mwanandoa anaweza kuyadai. Kwa hiyo sasa hiyo presumption mpaka ije iwe rebutted, mpaka uje uiprove wrong kwamba hatukuwa na ndoa ni issue nyingi. Lakini huyo mtu anaweza akadai matunzo kwa maana maintenance, anaweza akadai baadhi ya vitu ambavyo watu ambao wapo kwenye ndoa wanaweza. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kucohabit, kukaa katika nyumba moja kwa miaka miwili tayari ni presumption ya kwamba mlikuwa kwenye ndoa. Lakini kama mmekaa na mtu alikuahidi na hajakuoa, manake unaweza ukadai fidia kwamba mfano unasema mimi watu wengi wamenitokea, walitaka kunioa, nikakataa kwa sababu yako, nimepoteza watu wengi sana, vijana wengi wameshindwa kwa hiyo unaweza pia ukadai fidia nje ya vile vitu ulivyokuwa ukimpa.
Nikakataa.
Kwa hiyo unaweza kurecover vile vitu ulivyompa, lakini pia unaweza ukarecover compensation, fidia ya mambo mengi, labda msongo wa mawazo, hiyo reputation kwamba watu sasa hivi walikuwa wananijua mimi natoka na wewe, nitapata wapi mchumba, siwezi tena kupata mchumba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia unaweza ukarecover.
Na hapo fidia gani? Yani kwa mfano tu mtu wa hivyo anapata fidia gani? Unaweza kweli ukarecover time ya mtu?
Inakuwa quantified kwenye pesa mara nyingi, ndio maana hata watu wakienda mahakamani anadai labda nimepotezewa muda na nini. Kuna aina mbili za fidia, kuna specific ambayo unaweza kuonesha na risiti na nini, lakini kuna general damages, fidia za jumla. Hizi sasa ziko katika discretion ya mahakama. Mahakama ndio wewe unaweza ukasema mimi kwa kupotezewa muda na nini nadai fidia milioni 500, lakini mahakama ikaangalia circumstances ikaona wewe una deserve milioni 100. Kwa hiyo ile iko juu ya uwezo wa mahakama, hii general damages.
Aha. Endapo sasa imetokea labda huyo mtu unayemdai fidia hana cha kukulipa, anakwambia mimi sina pesa, sina chochote, sheria inasemaje?
Unajua ukiwa na mdai, maana hili ni shauri la madai, ni civil. Hata mtu ambaye unamdai fedha akishindwa kuna aina mbalimbali za kutekeleza hukumu ya madai. Njia ya kwanza, kama ana mali unaweza ukaattach zile mali zika. Unasikia nyumba nyingi zinauzwa na benki na nini, pale wanatekeleza hukumu ya madai. Lakini umesikia pia baadhi ya watu wanawekwa ndani.
Ukishindwa kulipa.
Anakuwa mfungwa wa madai. Ila sasa changamoto ya mfungwa wa madai ni kwamba inabidi wewe ndio unamlipia.
Yaani wewe anayekudai.
Yaani wewe ulimshtaki wewe, anavyoenda kule gerezani kule, wewe ndo ufacilitate maisha yake kule. Na hawa wafungwa wa madai wanaishi vizuri kweli. Unaweza ushangae chai unaambiwa 8,000 au nani chakula cha mchana 12,000, umnunulie taulo, umnunulie sabuni.
Kwa nini? Na wakati wewe ndio unayemdai.
Ni mfungwa wako, sio mfungwa wa serikali. Serikali inadili na wafungwa wa jinai ambao ina interest nao. Lakini hata kesi ya jinai inakuwa ni republic dhidi ya jamhuri dhidi ya huyo mtu. Lakini hii ni fulani dhidi ya fulani. Kwa hiyo ni mfungwa wako wewe. Serikali nimesema sheria nani, ndoa ni mkataba na mkataba ni baina ya watu wawili. Serikali haihusiki na mkataba. Kwa hiyo ni changamoto kwamba kama yule mtu hawezi kulipa, inakuwa hana uwezo huo, inakuwa ni ngumu kidogo kurecover.
Tukirudi hapo hapo katika suala la sheria hizo za uchumba, unafikiri kwa Tanzania sheria hizi kwa hapa kwetu zimeshaanza kufanya kazi au una matukio yoyote ambayo unahisi watu washaelewa sheria na wameshaanza kuitekeleza kwa hapa kwetu tunazungumzia?
Kwa hapa Tanzania naona bado sana sana ni watu wakiona kwamba amempa mtu na anamzingua,
Anamwacha tu.
sio kumwacha, wapo bora anamwacha, wengine wanamiminia mtu risasi kichwani. Tumesikia matukio kama hayo. Tumesikia watu kujinyonga kwamba amemsomesha mchumba wake mpaka mwisho. Kwa hiyo watu badala ya kufata sheria wameamua kujichukulia hatua mkononi tena na kujidhuru. Kumbe wangeenda tu mahakamani na wangeweza kurecover vile ambavyo walivitoa. Matokeo yake wamekuwa wanajinyonga, wengine wanaua wapenzi wao kwamba anachoma kisu au anamiminia risasi. Kwa hiyo kwa Tanzania naona bado uelewa ni mdogo wa kuhusiana na hii sheria ya namna ya kurecover issue za uchumba.
Na nyinyi sasa kama wadau wa sheria mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba sheria hizi zinajulikana? Maanake ni watu wachache sana ambao wanajua kwamba kwenye uchumba pia kuna sheria, unaweza ukamshtaki, na matukio haya yanatokea sana. Nyinyi mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba
Tunajaribu kuelimisha jamii kama hivi tuko hapa tunaongea, kwa hiyo jamii inapata kuelewa kwamba kuna kitu kama hicho ambacho hata nyie wadau wa habari pia mna wajibu huo wa kuhakikisha kwamba, maana sisi wanasheria sio wengi sana kiasi hicho kwamba tunaweza tukawafikia kila sehemu watu wote. Kwa hiyo habari na sheria kwa pamoja tukiungana.
na zile wiki za sheria
Lakini pia kuna wiki ya sheria, pia hii Tanganyika Law Society ina kituo cha kutoa huduma za kisheria. Kwa hiyo watu mbalimbali ambao wana matatizo hayo wanafika pale na wanapewa msaada wa kisheria bure. Kwa hiyo ni issue ambazo kwa namna moja au nyingine tunashiriki, japo sio kwa upana zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo watu wengi hawajaamka. Ujue sheria pia ni pale ambapo, hii nimekuambia ni sheria ya madai, mtu ataenda mahakamani.
hawajafahamu.
Kwa hiyo wanasheria anategemea mteja aje alipe. Sasa unakuta yule anakuja hata hiyo kwanza hana uelewa, na pili hana hata fedha ya kumlipa huyo mwanasheria kwa ajili ya kupeleka hiyo kesi yake mahakamani. Kwa hiyo inakuwa hapo ni changamoto kidogo, lakini so far tunaendelea kupush na kuona watu wanapata uelewa kuhusiana na issue hiyo hapo.
Na huoni kwamba sheria hii ya uchumba labda inasababisha watu wengine kuogopa endapo kama ikishajulikana, inasababisha kuogopa kwamba kuachana, mnajikuta mmeoana watu ambao hampendani au mmeoana labda watu ambao hamkubaliani, ili kuogopa kwenda kupelekwa mahakamani. Huoni kwamba madhara yake ni hayo?
Sio madhara, ni jambo zuri kwa sababu watu wanachezea pia mabinti za watu au mabinti wanachezea vijana, wanaingia kwenye mahusiano ambayo mtu anajua kabisa hayana future.
Lakini anamdanganya mtu, anainvest, anawekeza, anapoteza muda, reputation yake na vitu kama hivyo.
Anapoteza muda,
Kwa hiyo ni sheria nzuri kwa sababu sasa itafanya mahusiano yawe, mtu ambaye akiamua kuingia kwenye mahusiano ajue kwamba ni mahusiano ambayo ni serious badala ya kuingia na kurukaruka hapa na pale.
anakuwa serious.
Kwa hiyo ni sio kwamba inazuia watu kuingia kwenye mahusiano, lakini inawafanya watu waingie kwenye mahusiano ambayo ni serious.
Aha, tukirudi sasa katika swala la ndoa, sasa hivi ukilinganisha na zamani, nyewe wanasheria mnafahamu, nafikiri matukio mengi ya ndoa yamejitokeza sana, ugomvi, kuachana, nini. Hii inatokana na nini ukilinganisha zamani? Ni mfumo wa maisha au ni kitu gani? Sasa hivi ndoa mtu unakuta ameoana hata mwaka mmoja walishaachana. Shida hapa inakuwa ni nini?
Shida ya kwanza ni kwamba sasa hivi watu wanafocus sana kwenye sherehe kuliko kwenye ndoa.
Na unamaanisha nini?
Yaani ninachomaanisha ni kwamba watu hawa anticipate maisha. Unajua ndoa, wanasema ndoa unapewa cheti kabla hujafanya mtihani. Yaani tofauti na mitihani mingine, unafanya mtihani ndo unapewa cheti.
Kwa mtihani unakutana nao ndani.
Sasa mitihani unakuwa sasa mtu anafurahia kile cheti, anafurahia sherehe. Wakati wanapanga ndoa au wanapanga namna ya ndoa, anawaza tu siku ile ya sherehe nitavaa shela gani, nitavaa suti gani, marafiki zangu. Na sasa hivi kuna yani mpaka ifike ndoa unakuta sherehe tano, sijui kuna baby shower, I mean hiyo bridal shower, kitchen party, mpaka mnafika. Kwa hiyo watu wanafocus kwenye sherehe kuliko kwenye ndoa. Lakini kitu kingine ni utandawazi. Utandawazi mfano simu nyingi zinavunja mahusiano. Kwa hiyo utandawazi, lakini pia malezi, issue ya malezi. Unajua zamani wazee wetu hawakuwa na nia mbaya kukuchagulia mke. Yaani walikuwa wanajua familia ile pale, kwa sababu kuna kweli kabisa kuna familia ambazo unakuta hakuna mtu ambaye ameshawahi kuolewa au hawawezi kabisa kuishi na mwanaume, lakini wewe kwa kuwa usikilizi wazazi na nini, kwa hiyo pia mila na kule kusikia wazee wetu na nini ni vitu ambavyo tumeachana navyo, tumejikita kwenye utandawazi kwamba nimempenda, tumependana, lakini mwisho wa siku unajua mambo mengine ni ya kurithi. Kuna genetic issue kwamba kuna mtu tu hawawezi kuishi na mwanaume, labda hawezi kujishusha au hawezi kuongea vizuri na nini. Kwa hiyo ni changamoto hizo ambazo unakuta leo watu, kwa hiyo wakikutana tu, wamekutana hapa Dar, hawajui background ya kila mtu. Kwa hiyo unakuta wameingia kwenye ndoa na matokeo yake sasa, kwa kuwa hii ndoa ni mtihani, unapewa cheti kabla ya mtihani. Sasa ukiingia kwenye ile ndoa ndo anaanza kugundua sura halisi ya yule mwenza wake. Kwa sasa hivi anaona sasa hivi tayari na ndoa niko guaranteed, kwa hiyo anafanya chochote ambacho anaweza kufanya. Kwa hiyo unakuta katika misingi hiyo ndoa nyingi zinashindwa kudumu kwa sababu watu hakai akamsoma mtu wake, watu wanakutana tu siku mbili tayari haraka haraka sherehe.
Wanaoana.
Kwa hiyo watu wamefocus sana kwenye sherehe, harusi kuliko kwenye implication za ndoa.
Na unafikiri labda familia pia zinachangia katika kuvuruga ndoa hizi?
Familia pia kwa kiasi fulani zinasaidia kwa sababu ujue labda zamani mwanamke alikuwa hawezi kurudi, yani akishaolewa hawezi kurudi tu nyumbani kwao hivi hivi.
Yaani kurudi kumaanisha vipi?
Yani mfano wamegombana na bwana wake huko, anarudi tu, haikuwa hivyo.
Anaenda nyumbani.
Unaambiwa sasa, anasema hapana, mimi wewe ulishaolewa na nini, kwa hiyo nenda kwa bwana wako mkamalize, au nenda kwa mke wa bwana.
Na mzazi anampokea tu.
Lakini sasa hivi kutokana na utandawazi, watu wanaona wanawapenda watoto wao zaidi. Kwa hiyo akivurugana kidogo na mume wake, unasikia kwani umekosa nini hapa nyumbani, rudi.
Rudi ukae.
Kwa hiyo anarudi, anakaa na anaona, yani yule mwanamke anakuwa na ile kwamba ana option kwamba nikitoka hapa nitarudi kwetu, kwani nimekosa nini? Kwa hiyo kwa kiasi fulani familia zinachangia, lakini pia kwa upande mwingine familia kwa maana ya labda ujue watu wakishaoana sasa wanakuwa kitu wazazi sawa, lazima wasaidiwe na nini, lakini huyu mtu tayari ameshakuwa na familia na nyie mlikuwa ni familia yenu. Kwa hiyo unakuta sometime labda Mwanamke akijaribu kumbana mwanaume wafanye maendeleo kama familia yao, wazazi huko wanaona kama huyu mwanamke anamzuia, anampelekesha, hatusaidii tena na nini.
Anampelekesha huyu.
Kwa hiyo chokochoko zinaingia pale mpaka zile. Kwa hiyo kwa kiasi fulani familia nazo zinahusika katika uvunjikaji wa ndoa.
Na hapa katika suala la uvunjikaji wa ndoa, je, kwa mfano mwanamke unaweza ukamwacha mume?
Kwani kwa sababu ndoa, ujue ndoa
Kwa sababu anayekuoa kwa sisi huku kwetu anayekuoa ni mwanaume, lakini endapo sasa hujaridhishwa na matendo yanayofanya mwanaume, unaweza ukamwacha mwanaume? Na sheria hapo inasemaje?
Sheria, unajua ndoa, mkishaingia ndoa ukisoma kifungu cha 9 cha sheria ya ndoa kinasema kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili ambao wanatarajia kuishi kwa maisha yao yote. Umeelewa? Yaani lengo la ndoa, na ndoa yoyote ambayo mnaingia kwa sababu fulani, hiyo ndoa ni batili. Lengo la ndoa kwa sisi Tanzania ni kwamba muishi maisha yenu yote hapa duniani.
Kwa hiyo ina maana hakuna ndoa za mikataba hapa kwetu.
Ndoa za mikataba hakuna, kwa sababu kwamba mnaingia miaka miwili then hapana. Kifungu cha 9 kimeweka wazi ni kuishi maisha yenu yote.
Yote.
Sasa ndoa, lakini sasa sheria pia iliona kwamba ni kweli lengo la ndoa ni kuishi kwa maisha yote, lakini kuna circumstance ambazo hawa watu wanaweza wakaachana. Kwa hiyo ipo sababu moja tu ya ndoa kuvunjika na ndoa mtu kuweza kwenda kudai talaka. Sababu ni hiyo, sababu ni kwamba wanasema the marriage has broken down irreparably, irretrievably, kwamba ndoa imevunjika kiasi kwamba haiwezi kurekebishika tena.
Kurekebishika.
Sasa masuala ya kwamba ulikuwa unapigwa, masuala ya ngono, labda mtu anafanya adultery, uzinzi au uasherati, hatulii au anafanya hizo tu ni sababu ambazo zinatuleta kwenye ile sababu moja kwamba ndoa imevunjika, hairekebishiki.
Hatulii. Hairekebishiki. Haijalishi kule ndani kuna vitu gani.
Hizo ni sababu, lakini sababu ya kuvunja ndoa ni moja. Ndio maana kuna stage. Mkishakuwa mmevurugana, mnaenda kwenye mnafanya conciliation, wewe na mke wako. Mkishindwana, mnaenda kwenye reconciliation board. Kuna bodi ya usuluhishi ambayo inategemea sasa na aina ya ndoa. Kama ni ya Wakristo, kunakuta kwa wachungaji huko au kwa mashehe, mnafanya ile reconciliation. Mkifanya hiyo reconciliation, mkishindwana
Hiyo inafanyika mara ngapi? Mara moja, mara mbili? Unaweza ukaenda mara
mara moja, inategemea sasa na mnaweza mkakaa leo mkaona kama kuna mwanga, wakawapa muda kwamba nendeni mkanani, kwa sababu wale ndo wanaandika ile barua ya kwamba, na huwezi kuomba talaka kama una hiyo barua yao, kwamba wao waseme hii ndoa inavyoonekana imevunjika, hairekebishiki.
Mkajirekebisha.
Kwa hiyo huwezi kwenda kuomba talaka kama hujapata hiyo barua ya reconciliation board. Umeona? Kwa hiyo hata mwanamke anaweza akaenda kwenye ile board akalalamika, na yule mwanaume akaitwa akakaa akatoa sababu zake, yeye ndo akawa na petition divorce, akawa anafanya maombi ya talaka. Kwa hiyo mwanamke au mwanaume yoyote anaweza kuomba talaka. Yeah.
Tukirudi katika swala hilo la ndoa, sijui sheria inasemaje. Unaweza kukuta mtu kamoa au unakuta mtu mwingine mabinti labda kijana yuko nje anakuja kumoa binti hapa, akishamoa anaondoka, atarudi labda baada ya mwaka mmoja. Sheria hapo inasemaje? Bado wako kwenye ndoa?
Kuna sheria kidogo ina marekebisho sasa hivi, maana zamani ilikuwa cohabitation, maana kuishi pamoja, lazima mkae nyumba moja.
Ndio.
Lakini sasa serikali zamani, unajua watumishi walikuwa wanahamishwa, mtu anakuwa hapa, mwingine ateuliwa anakuwa wapi huko mkoa mwingine na nini. Kwa hiyo ilifanyika marekebisho. Sasa hivi hata kuchati tu kwa WhatsApp au kwa message au kupigiana simu ina amount to cohabitation, maana yake mko pamoja. Hiyo ya
Bila hata kukuhudumia kwamba yuko kule mwaka mzima wewe uko huko tena.
sasa hapo wamekufanyia kitu kinaitwa desertion, wamekutelekeza. Hiyo ni kutelekezwa, na sababu mojawapo ambazo ukiona umetelekezwa kabisa, unaweza kwenda mahakamani kuomba hiyo divorce kwamba mimi nimetelekezwa, mtu tulioana na nini. Kwa sababu issue nyingine ya ndoa ni kwamba lazima mfanye lile tendo, consummation, lazima mlifanye.
Na hakuna ndoa.
La sivyo hapo hakuna ndoa.
Na kuna kesi nyingi ambazo watu wamekaa hawajafanya hilo tendo, ikaonekana kwamba hiyo ndoa ilikuwa ni batili, ameshindwa kuconsummate ile ndoa. Kwa lazima mfanye hicho kitendo. Kwa hiyo kama mnakaa mbali huko hamconsummate ile ndoa na nini, pia ni sababu na kitu. Na kitu kingine hapo ni kwamba labda hichi watu hawajui kwamba ukiwa na uhakika kwamba bwana wako kuna mtu amemdanganya akakuacha wewe akakutele, hii issue ya nyumba ndogo, nakuta mtu ana mke ameoana, lakini kuna nyumba ndogo, huyu mwanamke ametelekezwa, mwanaume amehamia kabisa na huku, huyu mwanamke anaweza kwenda mahakamani na kudai fidia
Yeye anahudumia kule. Kwa mume.
kwa huyu aliyemdanganya mume wake hadi akamtelekeza.
Sheria ipo pia. Sawa, labda mwisho kabisa tumezungumza masuala mengi, unawaambia nini sasa? Maanake suala la uchumba ni kwa vijana sasa ambao wanachipukia. Kwa ufupi sana, unawaambia nini vijana kwamba wanapoingia kwenye mahusiano?
Labda niwaeleze tu vijana kwamba mahusiano yoyote yana sababu. Yaani usiingie tu kwenye mahusiano kwa sababu ya tamaa za kimwili au za kinini. Kwa hiyo kila mahusiano ambayo unaingia lazima yawe ni mahusiano ambayo yana sababu. Na nimesema mahusiano mengi, watu wengi naamini wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo vijana wajipe muda kabla ya kuingia au kukubaliana kuingia kwenye haya mahusiano ili waweze kusomana na kuona kama kweli kuna nia ya dhati. Hii itapunguza haya, maana watu wengine anakuja tu kwenye mahusiano kwa sababu labda una kipato ili apate uweze kumsaidia, then akishapata kile anachohitaji anapotea.
Anapotea.
Lakini mngekuwa mmejipa muda kidogo na kujuana na kusomana, kujua lengo, kwa sababu mtu ataigiza, lakini sidhani kama anaweza kuigiza muda wote. Kwa hiyo wajipe muda na hii na kitu kingine, vijana wasijinyonge, wasiwaue wapenzi wao kwa sababu tu waliwasaidia na wamekataa kuoa. Sheria ipo na unaweza kurecover kile ambacho ulikitoa.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Ni changamoto sasa kwa vijana na Watanzania kwa ujumla kwa sasa hivi kwamba wakae wakijua kwamba kuna sheria ya uchumba. Mnapokuwa kwenye uchumba pia kuna sheria zake. Ni Rayson Elijah, yeye ni mwanasheria na kubwa leo tulikuwa tukizungumzia sheria ya ndoa pamoja na uchumba. Tuende kwenye mapumziko mafupi.